أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا وحبيب الرحمن وخليله محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Sallallahu
أما بعد. Wasikilizaji wetu, watazamaji wetu wapendwa wa televisheni yetu yenu Umma Wetu TV, kwa ajili ya maendeleo ya Waislamu na wale wanaotaka maendeleo hata kama si Waislamu. Tulikwisha zungumza katika madarasa yaliyopita, tutaendelea kuwa tunakumbushia, kwa sababu mwanadamu akisikia zamani huwa anasahau yaliyopita. Na sasa hivi tutakuwa tunakumbushia kwamba televisheni ni nyingi sana ulimwenguni, lakini lazima, kwa kuwa ni njia ya kusomeshea watu, kukumbushia watu, na sisi tujitahidi iwe ni njia nzuri yenye faida, hapana hasara. Faida duniani kwa sababu ndipo tunapoishi, na faida akhera kwa sababu ndiko tunakorudi. Tunamwomba Allah Jalla Jalalu atujalie umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa umma bora kama alivyotutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala.
alaihi wasallam.
Na ubora wetu uko pale pale katika kuamrishana mema na kukatazana maovu, bila matusi, bila kashfa, bila dharau. Kwa sababu Allah alituambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Hii aya anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwalimu wake Jibril kutoka kwa Allah Jalla Jalalu. Ud'u, lingania, ita watu kwenye kheri, ila sabili rabbika, sabili rabbika, njia ya Mola wako. Hapana njia ya mwanadamu, hapana njia ya matamanio yako, hapana njia yako wewe Muhammadi, hapana njia ya mashaitani, hapana njia ya mizimu, hapana njia ya ushirikina. Njia ya nani? Rabbika. Rabbi ni nani? Allah Jalla Jalaluhu. Kwa hiyo na sisi tulichukua hiyo amri aliyoipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama umati wake, kama wafuasi katika umati wake waliosoma mashaallah, na wao wapite njia hii, na wale wanaosoma wajitahidi kupita katika njia hii. Hii njia inawakataza watu kujitafutia sifa, umashuhuri, ionekane kama wao ni wajuaji wa kusema, wao ni wacha Mungu, au wao ni wataalamu au nini. No, no. Sikilizeni, amri ya Allah inasema hivi: ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ud'u, ud'u, lingania, ita.
Wasallam.
Ina maana Muislamu yeyote anayejidai kuwa ni mfuasi, ni katika umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, halinganii, yuko kinyume na amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu
Na ndio maana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tulisema alikuwa mfanyabiashara kabla hajapata utume, tena mfanyabiashara wa business za faida kabisa nyingi, faida nyingi sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lau kama isingelikuwa ni dini, angelikuwa tajiri katika matajiri wa Maka. Tunakubaliana hivyo? Alikuwa mfanyabiashara. Leo wafanyabiashara wengi hawataki kusoma dini, na ndio maana wanafanya ujanja mwingi, wanaleta uongo mwingi, wanaleta dhambi, wanachota dhambi nyingi katika maisha yao ya biashara. Na hapa ni tamaa ya pesa nyingi ndio inawafanya waingie katika madhambi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasimamisha biashara zake zote za kwenda Yemeni, na kwenda Biladu Sham. Biladu Sham ndio Syria, Jordania na Palestina na Libnani. Ukisikia nchi ilikuwa moja inaitwa Sham, hizi zote leo zimekuwa vipande vipande kwa sababu Waislamu walijiacha kwa madhaifu wakakatwa katwa. Kama vile mnaona ulimwengu mzima ni vipande vipande. Sio nchi, kuna tu nchi tungine sio hata nchi, lakini ndio hivyo dunia imeshakuwa, kurudisha inakuwa inabidi mapatano na wakati ardhi ilikuwa moja, kama vile mnaona chapati. Ukikatakata chapati unapata vipande vidogo na vipande vikubwa. Kwa hiyo akasimamisha biashara zake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akawa na biashara moja tu, ud'u ila sabili rabbika, lingania katika njia ya Bwana wako, Mola wako anayekuendeshea maisha yako. Na haijakatazwa mtu kuwa mfanyabiashara mwema anayefanya biashara za halali, akawa pia wakati ule ule mwenye kulingania. Hata mkulima anaweza kuwa mlinganizi, hata mtu wa mfugaji anaweza kuwa mlinganizi, hata dereva wa mabasi, malori, mataksi na nini, katika kazi yake ya taksi anaweza kulingania. Hakuna udhuru kwa Muislamu. Muislamu mwanamume na mwanamke wote wako chini ya amri hii aliyopewa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye hakufanya ajue kwamba ataulizwa yawm al-qiyama. Kwa sababu hakuna ambaye ataishi peke yake katika hii dunia asiyekuwa na mtu mwingine pembeni yake. Hakuna. Nina? Hakuna. Kila mtu ana mtu au ana watu katika familia yake, katika jirani zake, katika ndugu zake, jamaa zake. Na hakuna watakatifu, bali watu wanaozidiana juhudi. Zile juhudi zinaleta kheri kwa yule aliyepata moyo mzima. Moyo mzima ni ule moyo ukisikia qala Allahu Ta'ala unashtuka, unatetemeka. Je, tunataka kuambiwa maneno mazuri au hatari? Habari nzuri au habari za hatari? Huu ndio moyo unasikia unapelekea na mwili wote unakuwa na chair de poule, maana unasikia kama yule baridi inaingia mwilini, hujajua Allah anataka kusema nini. Na hii ndio ilikuwa tabia masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah akawaridhia na wao wakamridhia Allah, kwa sababu walimpenda Allah sana na Allah akawapenda. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah aliwaridhia akawafurahia duniani na akhera. Wengine walitangaziwa pepo kabisa kwa sababu walikubaliana hii ud'u ila sabili rabbika. Masahaba wote penye walipita pote hawakufuata mali, hawakufuata vyeo. Walikuwa wakifika wakishafungua mji, watu wamesilimu, ambia basi kaeni sasa hapa moyo wa bwana mkubwa wetu. Ambia la, sisi hatukuja kushughulika na dunia yenu. Kiongozi wenu miongoni mwenu, ha? Parmi vous. Kiongozi wenu ni nani? Miongoni mwenu. Sisi tunaendelea. Na siku Waislamu walisimamisha hiyo kazi, walipata matatizo kutoka mbalimbali, wakauawa, wakasambuliwa. Kwa sababu hii ud'u ila sabili rabbika ndiyo nguvu yako wewe Muislamu dhidi kontreki shetani wako muovu, dhidi kontre nini nafsi yako chafu. Ud'u ila sabili rabbika ni dhidi ya akili zako chafu zinazotokana na shetani muovu. Ud'u ila sabili rabbika ndio ile inakukataza wewe kwenda hovyo, tamaa za kidunia zote dunia unaiweka pembeni, kwa sababu dini yako unachukua hapa. Dunia ilishatangulia na wengine, na mimi leo napita, kesho itaendelea na wengine, lakini dini yako unaenda nayo duniani, unatembea nayo popote, inakuongoza katika kila jambo. Ukitaka kuingia katika politiki, ingia kwanza na dini yako. Hapana kuingia na miguu yako na mikono yako na dini unaacha nyuma, utakuwa kafiri, utakuwa muovu. Ukiingia katika business zako na dini yako mbele yako hivi kama yai, utakuwa mwana Mfanyabiashara, mtu wa business mzuri sana, mkweli, mwaminifu, Hautokuwa muongo, mdanganyifu, dhalimu nini, mpiga utapeli nini. Ukiingia katika mambo yako yote yetu unataka kufanya hapa duniani, weka dini yako mbele. Ud'u ila sabili rabbika. Sasa ikiwa kama tunataka kulinganiana, kuitana katika kheri, tukatazane mabovu, mabaya, machafu, lazima tuwe na tabia nzuri. Tabia nzuri inaanzia kwenye nini? Hikma. Hikma maana yake nini? Weka neno mahala pake. Sawa? Takbir.
Allahu Akbar.
Tushasahau kidogo. Tahlil. La ilaha illa Allah. Mashallah. Tahmid.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Al-istighfar.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah. Nini nikumbushe mengine? Zote tumemaliza?
Ndio.
Tasbih.
Subhanallah.
Atasbih, subhanallah. Haya ni mambo shamra shamra katika maisha yako kila siku, yani unapata raha tu. Ukipata tatizo, ukiona tatizo subhanallah, ukisikia matatizo subhanallah, la haula hauqala, hiyo inaitwa la haula wala quwwata illa billah. Ukisikia watu wamekufa kama Syria na Uturuki na hapa na pale Afrika, ulimwenguni kote, unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, istirja, unajirudisha kwa Mola wako.
Wa inna ilayhi.
Na wale wamekwenda, saa yao imefika na saa yetu dakika yetu kwa nyuma, tunawafuata. Kwa hiyo ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, lingania njia Mola wako. Ndio hii, ndio hii habari tunataka kutumia kwenye hii television. Kaa nayo nyumbani kwako, uje penye tuko usikilize, kwa sababu ukisikiliza utapata pia kujuana na ndugu zako wanaoshirikiana nao katika kutaka hii television itubadili kidogo, ibadili maiti, pengine anaweza kurudisha uhai. Wale wagonjwa iwabadilishie afya ya nyoyo zirudi. Aya zikisikika ziende moyoni, hadithi zikisikika ziende moyoni, mazungumzo yenye hekima mazuri matamu, pana ujanja ujanja. Mimi sipendi watu wajanja wanafiki, yani sipendi kabisa. Fadhali kafiri kabisa kuliko mnafiki. Anasambua vitu vya kheri kwa dakika moja tu. Mtu mnafiki ni mtu mbaya sana. Mkimjua mumpatie mawaidha asije pamoja na nyinyi, ni sumu mbaya sana. Ndio maana bil hikma, hikma maana yake ni maneno mazuri, tabia nzuri, wakati mzuri, mahala pazuri. Kwa sababu na maneno tunayoyasomesha ni mazuri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala na maneno ya mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini haya yote hayatotimia, tunarudi kwenye aya yetu ile mwanzo wa kitabu chetu cha Riyadhus Salihina, babu ikhlasun niyya, mlango wa kutakasa nia. Mlango wa kutakasa nia ni kuwa usithubutu kuwaambia watu na unafiki. Allah anakuona ndani ya moyo wako na hakupi thawabu kwa sababu uko muongo. Kwa hiyo kuwa mkweli hautopata matatizo. Ukiwa sincere hautopata shida katika kusema, bali Allah atakubariki katika maneno yako, Allah atakubariki katika matendo yako, Allah atakubariki katika maisha yako, kwa sababu Allah ndiye mwenye kuona ma tukhfi sudur, yaliyofichwa ndani ya nyoyo. Lakini sisi tunaweza tukampata katika ndoto zetu kama ni mtu muovu. Akija kutuletea au utamuona tu uongo wake mara moja hivi unaonekana, hawa huyu mtu mbaya, hatumtaki katika kundi letu, nenda kwanza akajisafishe. Kwa hiyo wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa. Hunafa. Zamani kabla ya Uislamu kulikuwa watu wanatafuta tuabudu masanamu. Hapana, hayaoni, hayasikii, hayasemi. Hata nzi ikinyang'anya chochote sanamu halibuje. Hapana, hiki sio kitu cha kuabudiwa, hakiwezi kuwa Mungu. Nini sasa? Wa Mungu watatu? Hata Mungu hawezi kuwa watatu, baba, mama, mama, mtakatifu. Hapana. Hizi ni fujo za maneno, fikra zinakorogeka.
Makaburi, tukabudu makaburi wote shakufa bana. Yeye mwenyewe kule analia anatafuta thawabu, wenyewe kwa ardhini ndio wamtolee sadaka, wenyewe kwa dunia ndio wamuombe dua na nini. Yeye mwenyewe taabani, mizimu nini, vitu vya kishenzi vyote kutambikia ni haram, shirki, hapana. Wakawa wanatafuta. Sasa tutajuaje njia ya Mungu wetu aliyetumba ni nani, yuko wapi? Ndio walikuwa mahunafa, walikataa kwenda kwenye ushirikina, wakashindwa kwenda kwenye utano utakatifu, sita utakatifu, wakabaki wanatafuta. Walipopata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakasema hii ndio njia ya kufuata. Wakatoka kwenye wasiwasi. Na Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu anasifiwa katika watu ambao hawakuabudu sanamu hata siku moja, wala kulitolea sadaka, wala kuliabudu, wala kulisujudia, wala kuliomba. Na mwingine ni Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, alikuwa bado kijana mdogo wakati Mtume sallallahu anapata utume nyumbani kwake, alikuwa analelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Automatiquement yule kijana akakulia katika ibada na Uislamu, na yeye huyu hakuabudu hata siku moja sanamu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ukweli kwanza katika yote tunataka kufanya. Tusio tunajidanganya, Allah anatuona, anatusikia popote pale. Sijui kwa nini watu wengine wanasema acha nifanye bwana, hakuna mtu ananiona. Ndio, unaweza kufunga milango na madirisha. Dada mmoja katika historia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupatia hadithi, nitairudia inshallah darasa lijalo kwa uzuri msikie ikhlas. Hii ni hadithi, Hii ni aya, tunasoma aya. Qala Allah Ta'ala katika surati Al-Bayyina. Hunafa ni watu sasa kama hawa hawachangi ubaya na uzuri, walipoona uzuri wakaufuata, walipoona mwongozo wakaufuata. Wayuqimu salata wa yu'tu zakata. Hawa wao mahunafa wakapata Uislamu unaoamrisha kufanya ibada za sala tano. Sawa? Hapana kuleta ujanja katika sala tano, hapana uvivu, hapana kuchanga changa masala, hapana nini, ila kwa dharura, kama mtu ana dharura Allah anamuona. Wayutu zakata, na wanatoa katika mali zao, kwa sababu wao wakiwa wameshiba kuna wengine wana njaa. Sawa? Allah anataka fraternite, yani undugu katika vitu unavyo wewe umevipewa na Allah. Sasa mpe yule ambaye amepewa kidogo na Allah, mpe, Allah atakuongezea. Wayutu zakata. Na zaka inaitwa zaka kwa mali zile zinakutakasa wewe, na kwa kuwa ni mali za halali haukuleta ujanja katika kupata zile mali, pia na zile mali na wewe unazifua, unazitakasa. Kama kuna mfaranga wa ovyo ovyo uliingia ndani au hero au tu nini, haukuwa umepanga kufanya ujanja na nini, basi na mali inatakaswa, mali inatakasika. Wewe unatakasika roho yako na mwili wako na matendo yako. Halafu kule pia wale unaowapa unawaondoa katika ile tabia ya huyu amepata mwenyewe tu, Acha nifanye njia zote nimnyang'anye au akose vyote na yeye. Husda, Husda inazaliwa na nini? Na njaa. Mpaka Mkirundi anakuambia harai nzara hazinduki nzigo. Mtu akilala na njaa anaamka na nini? Kisirani. Kila siku moja nimepita na kagari ka watu, nimeazima gari. Mzee mmoja alikuwa anachuuza, ananunua, anarangua kahawa, Nyumbani alikuwa tajiri. Akazitumia hela vibaya katika usharati, katika madhambi na nini, mpaka mzee akafilisika akarudi tena chini, kwa sababu Mtume sasa ameshawaahidi watu mwenyewe atakuwa na mwaye pesa, utajiri. Akazoea zina zake za aina zote hizo, zina za aina chafu, hakuna zina nzuri. Basi ajue kama atakufa maskini. Wazee wengi wamekufa maskini kwa uzinifu pale katika jamii yetu ya Waislamu Burundi. Huyo mzee akaniona akapita hivi, mimi napita tu na kale kagari ka watu tena nimeazima. Tunajivunia nini? Hiyo gari ni yako. Na yeye zamani alikuwa na mabwiki makubwa, vile magari vya zamani vya Amerika. Nikamtazama nikaona mzee taabani ana nini sasa? Husda. Yeye anajua kama sio yangu, ananihusudu sasa nini? Ingekuwa yangu sangeniua. Takbir.
Allah.
Kwa hiyo tumuombe Allah tabaraka wa taala tuwe wa kweli. Wallahi Kila mkweli analaga vizuri, mwenye kuwaza mawazo mazuri, mwenye kusema maneno mazuri, matendo mazuri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawagi na wasiwasi na atashinda hata akichelewa. Muda ni mrefu kwa Allah ni mfupi. Kwa hiyo tukubaliane ni kwamba, je, tuko tayari kusafisha nyoyo zetu? Tuwe kwa ajili ya Allah peke yake anayetuona katika roho zetu na fikra zetu na vyumbani kwetu, manyumba yetu anatuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatusikia. Tuweze kuzifua nyoyo zetu. Maana weka jave, siku hizi kuna chumvi, zile chumvi, sijui ni za wapi zile chumvi. Chumvi ile ukiweka tu na maji ya moto, sufuria inang'aa. Chombo kilikuwa kimejaa mafuta, uchafu, kinang'aa kile chombo. Sasa tutafute hizo chumvi ndio tusafishe nazo nyoyo zetu. Ziko na kutu nyoyo zetu hapa Ulaya, ziko na kutu Afrika na ulimwengu mzima. Tukubaliane hiyo Waislamu? Inshallah. Inshallah. Tuseme inshallah. Ya Allah tusaidie, ya Allah tupe nguvu, ya Allah tuzidishie nguvu za ilmu, nguvu za fahamu, nguvu za kwenda kwenye ilmu na kheri, nguvu za kufundisha hiyo ilmu tutakuwa tunaisoma, ili tuache utajo mzuri, tutajwe na sisi vizuri duniani, na sisi tukiwa akhera kule thawabu zinatufuata mpaka yaum al-qiyama. Tunamwomba Allah tabaraka taala atupokelee madogo. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.